Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu tasliman wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri na karibuni sana. Ikiwa leo ni tarehe 29 za Rabiul Awwal mwaka 2025, ninawakaribisha katika darsa hii na mwendelezo wa darsa mbalimbali kutokea hapa Tahfidh Online Madrasa. Leo inshallah tunaendelea na somo la tafsiri na nafikiri last time I mean jana tulijifunza tafsiri kuanzia ya kwanza mpaka ya 14 kama sikosei, ni hivyo. Tayib, insha Allahu taala leo tutaendelea na aya inayofuata katika sura hii, Suratu Takwir. Katika hii sura Suratu Takwir, jana naamini tulijifunza mengi yenye kusaidia kuongeza maarifa yetu juu ya Qur'ani. Tuliweza kuyaelewa mengi ya msingi, mengi mazuri, mengi yenye kutufunza. Na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea pale ambapo tumeishia katika aya hii ya fala uqsimu bil khunnas. Tamam. Tuanzie hapa. Allah subhanahu wa ta'ala, ngoja nifungue kitabu changu haraka haraka hapa kabla hatujakwenda kusoma tafsiri. Tujue maani alkalimati, I mean tujue kwamba asbabu nuzul. Tamam, ngoja nifungue kitabu changu hapa haraka haraka. Come to this. Naomba tufungue kitabu hapo tafsiri ya okay. Fungue kitabu hapa. Okay, kitabu changu inafunguka, na nyinyi pia naomba mfungue vitabu vyenu ili tuweze kwenda sambamba, tuweze kuwa sawa sawa. Tamam. Okay. Kitabu changu imeshafunguka, ngoja ni share screen ili wale watakaokuwa wanatazama YouTube pia waweze kupata nafasi na fursa ya kuweza kujifunza pia kuona kile ambacho tunachokisoma leo. Aya ya 14 inaanzia hapa idha no zoom. Okay. Shams. Dakika moja. Fala uqsimu bil khunnas ndio ambapo tunaanzia leo eh. Haya, ngoja ni share screen yangu. Okay. Come to this one. Okay. Tamam. Tunaanzia hapa kwenye maelezo ya juu kabla hatuja kwenda katika hii sura. I mean katika kipengele ambacho leo tunakwenda kujifunza. Ngoja ni zoom tena tena. Okay. Haya, anasema kathiru minal Quraish. Kwa hiyo leo tunaanzia aya ya 15 eh. Ehe. 15 ila akhiri sura, aya ya 15 mpaka mwisho wa sura eh. Kathiru minal Quraish, amini minal mushrikina, afwan. Minal mushrikina. Sawa sawa eh? Kathiru minal mushrikina, wengi katika washirikina, wengi katika washirikina. Naomba tufungue hapo juu ili tuweze Kuona kile ambacho kimekusudiwa hapo eh? Tamam. Wengi katika washirikina takdhibuhum bilwahyi, kushindwa kuamini ama kukadhibisha kwao kutokana na wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ile message ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fa aqsama Allahu bimakhluqatihi ala sadqi rasulihi. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kumwapia mtume wake ikiwa inaonyesha kwamba ukweli juu ya kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuja nacho, kwa maana anachokisema sawa sawa. Wa anna ma nazala alaihi, na kwamba kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nacho mtume sallallahu alaihi wasallam ama amekituma kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, huwa kalamullahi subhanahu, kwamba hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa, na si kalamul makhluqina, si maneno ya viumbe kama yazamuna, kama wanavodai hawa washirikina. Qala Allahu ta'ala, ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema fala uqsimu bil khunnas. Kwa hiyo kipengele hiki cha aya hizi kinakwenda kuzungumzia hali ya washirikina kuweza kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho amekuja nacho. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kiapo maalumu kumwapia mtume wake kwamba hiki anachokisema ni sawasawa, ni cha ukweli. Wa anna ma nazala alaihi, na kwamba kile ambacho kimeteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama huu, kwamba hiyo kalamullahi subhanahu wa ta'ala, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaisa kalamul makhluqin, na si maneno ya viumbe kama yazamuna, kama wanavyodai washirikina. Wajua washirikina walikuwa ni ngumu sana kuiamini Qur'ani. Wakiambiwa acheni kuabudu masanamu, wao wanaleta story nyingine, yaani kwamba tuache kuabudu vitu ambavyo wazee wetu baba zetu walikuwa wakiviabudu. Wewe una akili sawa sawa? Tuache kuabudu kitu ambacho sisi kinatupa furaha. Wewe una ufahamu kweli? Unajielewa, unajitambua? Kwa hiyo walikuwa wakizungumza maneno mengi sana hawa washirikina kumwelekea Mtume swalla sallama, lakini pia walikuwa wakimuita sahiru, walikuwa wakimuita mchawi. Sawa sawa, innama huwa sahir, yeye ni mchawi, hana lolote analolizungumza. Qur'ani kitu gani bwana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya zinazokuja hapa akaja kuonyesha kwamba Qur'ani ni si maneno ya viumbe ama ya mtu yoyote isipokuwa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo akasema fala uqsimu bil khunnas, sawa sawa, basi na hapa kwa vitu vinavyokimbia nyuma. Tamam. Allah subhanahu wa ta'ala akaanza hapa kwa kusema fala uqsimu bil khunnasi, sawa sawa eh? Kwamba naapa kwa nyota zinaporejea nyuma, sawa eh? Aljawari alkunnas, zinazokwenda kisha zikajificha, sawa eh? Walaili idha asas, na kwa usiku unapopungua, na usiku unapopungua ama unapoondoka. Walaili idha asas, na usiku unapoondoka. Wasubuhi idha tanaffas, na kwa asubuhi inapofika. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa asubuhi inapofika. Innahu laqaulu rasulin karim, sawa sawa eh? Innahu laqaulu rasulin karim, hakika maneno haya ni ya mtume mtukufu. Dhi quwwatin, mwenye nguvu. Inda dhil arshi maqin, aliyekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kiti cha enzi. Sawa sawa eh? Dhi quwwatin indahu, dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwamba hakika bila shaka Qur'ani hii ama kauli hii ni ya Allah na ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye nguvu na mwenye cheo kwa huyo mwenye kiti cha enzi, kwa maana kwamba ikiwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa eh? Qur'ani hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba sorry, si Qur'ani, kwa maana kwamba maneno haya anayoyazungumza ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno tu ya ajabu ajabu. Dhi quwwatin, maneno hayo yanatoka inda dhil arshi makin, kwa maana anayeyapitisha hayo maneno dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwa maana kwamba anayeyapitisha na kuyaruhusu hayo maneno ni mwenye nguvu na mwenye cheo. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Tayib.
Muta'in thamma amin, sawa sawa, eh? Anayetiiwa tena mwenye uaminifu. Tamam, anayetiiwa ama anayeaminiwa. Muta'in thamma amin, anayetiiwa mwenye uaminifu. Wama sahibukum bimajnun, na wala huyu mwenzenu hana wazimu juu ya haya anayowaambia, si mwenda wazimu. Leo kuwaambia nyinyi msiabudu masanamu si kama kachanganyikiwa kwamba kaamka tu, hapana. Walaqad raahu bil ufuqi almubin, na hakika yeye na kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona bil ufuqi almubin, alimuona Jibril ambaye alimjia na utume katika kumpatia huo utume kukiwa wazi kabisa, sawa sawa, eh? Na kwa hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona kwenye macho ya wazi kabisa, sawa sawa, eh? Kwenye macho ya upeo wa wazi kabisa, tamam. Alimuona nani? Jibril. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na wala yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam si bakhili kwa mambo ya wahi, kwa maana mambo ya ghaib. Mfano jambo limemfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana haja ya kuweza kuficha, isipokuwa atakachokifanya ni ataweza kukisema kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa kupitia Jibril alayhi salam. Naeleweka vizuri, eh? Wama huwa ala alghaibi bidhanin, wama huwa ala alghaibi bidhanin, na yeye si mwenye uvivu katika kufikisha yale mambo ambayo ya wahi, mambo ya ghaibu ambayo watu hawayaoni. Sawa, eh? Wama huwa ala alghaibi bidhanin. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, narudia tena, walaqad raahu bil ufuqil mubin, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona yeye mwenyewe bil ufuqil mubin, katika upeo wa juu. Nani alimuona? Jibril. Jibril alayhi salam ndiye ambaye alikuwa akimletea wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata mara ya kwanza, the first revelation anakwenda kupewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaita wahi katika lile pango, sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril kupitia amina ampelekee ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Jibril ndiye mara nyingi, kwa maana Jibril ndo alikuwa mwalimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akienda akimfundisha hiki, anampelekea hii ujumbe huu, anampelekea hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimtuma Jibril ampelekee ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hapa walaqad raahu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona bil ufuqil mubin, amemuona Jibril kwa jicho la upeo wazi wazi. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwenye uvivu, si mwenye kukaa nyuma katika kufundisha mambo yenye ghaibu, kwa maana mambo yale ya wahai ambayo wakati analetewa nyinyi hamyaoni. Wama huwa biqauli shaitani rajim, na kwa hakika Qur'ani hii si maneno ya shaitani aliyefukuzwa, aliyelaaniwa. Fa aina tadhhabun, mnaenda wapi nyinyi? In huwa illa dhikrun lilalamin, hakika haya ni ukumbusho, haya mnayoambiwa ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule miongoni mwenu anayetaka kwenda njia iliyokuwa ya sawasawa, basi afanye hivyo, aende aongoze. Wama tashauna, na kwa hakika hamtataka illa isipokuwa ila an yashaa Allahu, atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul alamin, mola wa ulimwengu wote ama wa walimwengu wote. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa tafsiri ikionyesha kwamba washirikina walikuwa wakikadhibisha juu ya wahi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam majina ya ajabu ajabu, huyu mwendawazimu, huyu he got mad, amechanganyikiwa Muhammadi, kijana wa Kikuraishi amevurugwa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuapa kwa viumbe bimakhlukati, kwa vile ambavyo ameviumba, sawa sawa, ala sadqi rasulihi, juu ya kumsadikisha mtume. Ndio maana Allah akaja kuapa kwa fala uksimu bil khunnas, aljawari alkunnas, na hapa kwa vitu vinavyokimbia nyuma, kwa maana nyota, aljawari alkunnas, zinavyoonekana na kupotea, wallaili idha as'as, usiku unapoondoka, wasubhi idha tanafas, ninaapa kwa asubuhi inapofika. Kwa hivi viumbe vyote vimakhlukati, viumbe vyote hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviapia, lengo lilikuwa nini? Sadq rasulihi, kumthibitisha ama kumsadikisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu jamani ni wa kwangu mimi. Naeleweka vizuri jamani? Yaani hata leo kiongozi wa nchi, I mean kiongozi labda mbunge, anachukulia mfano mbunge wananchi hawamwamini kama huyu kweli anaweza akatuletea maendeleo. Rais wa nchi anapokuja kumthibitisha yule bwana, huyu mimi nitafanya naye kazi, naombeni mumchague na mumwamini, kauli yake kidogo itakuwa na nguvu, sawa sawa. Kwa hiyo Makuraish walikuwa hawamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kushindwa kwao kumwamini, Allah tabaraka wa taala akaja kuwathibitishia kwa kuanza kuwapa juu ya viumbe vile alivyoviumba, nyota, usiku, mchana, mwezi, si ndio, asubuhi, si ndio, eh? Na kuja kusema innahu laqaulu rasulin karim. Aya anayoyazungumza huyu mnayemsikiliza huyu ni maneno yake haya ni maneno ya mtume mtukufu mbora mwenye nguvu, dhi quwwatin inda dhil arshi makini, mwenye nguvu aliye karibu na Mwenyezi Mungu mwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo karibu na Allah. Kwa hiyo haya anayoyasema haya, walaqad raahu bil ufuqil mubin, hakika huyu Muhammad huyu yeye amemuona Jibril katika upeo wa juu, amemuona, ameletewa wahi huu, sio kama ameamka tu, ameletewa wahi na yeye amemuona Jibril, ameongea naye. Kwa hiyo ilikuwa ni mukhtasari ama tafsiri ya kawaida. Twende katika maani alkalimati, maana za maneno, tuweze kuona maneno yanamaanisha nini. Alkhunnas, alkhunnas, ngoja ni zoom hapa. Tamam. Alkhunnas anasema annujumu allati, anasema ni nyota ambazo takhtafi fi awali llaili, kwa maana kwamba ambazo zinafichwa wakati wa mchana, wakati wa mchana. Fala tudhhir illa ba'da dhulma, dhilma sio dhulma, dhilma, sawa sawa, eh? Na hizo nyota huwa hazionekani mpaka giza liweze kuingia. Nafikiri pia na nyinyi mnazijua, kuna nyota fulani wakati wa mchana hazionekani, zinaonekana usiku, si ndio, eh? Yeah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikuwa anaziapia nyota hizo. Aljawari, nini maana aljawari? Anasema annujumu allati tajri fi aflakiha, anasema kwamba ni nyota ambazo zinakwenda kwenye njia zao. Aljawari alkunnas, ndio tukaja kuona hapa kwamba aljawari alkunnas, sawa sawa na vinavyoonekana na kupotea, kwa maana inapita. Kuna vitu fulani unakuta kama vijinyota fulani vinapita kikwenu, sijui mnahitaji, unakuta vinapita hapa afu vinapotea vile, vinakwenda kwa kasi sana, ndio aljawari alkunnas. Alkunnas nini maana yake? Anasema allati tadkhul fi nahari idha talaa. Anasema ni nyota ambazo zinaingia mchana unapokuwa umeingia, kama yadkhulu dhabi fi kinasihi ay baitihi, sawa sawa, eh? Kama inavyoingia yadkhulu dhabi fi kinasihi adhabi, tunaweza kusema Kiswahili chake subhanallah, adhabi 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 dhabi, Kiswahili chake yani kama mdudu anapoingia katika shimo lake ama jumba yake. Sasa dhabii nimesahau Kiswahili chake, lakini mdudu akiwa anaingia katika shimo lake, Kwa maana kwamba anapotea. Allati tadkhulu fi nahari idha talaa, kwa maana kwamba ni zile nyota ama ni kile kitu ambacho kinatokeza pale usiku unapokuwa unaingia. Sawa sawa, eh? Tamam. Haya, anasema walaili idha asas asas, anasema aqbal bidhilamihi. Sawa sawa, eh? Wasubhi idha tanaffas wal laili idha asas, na aqbal bidhalamihi, kwa maana tafsiri yake ni aqbal bidhalamihi, kwa maana kwamba kule kuingia kwa lile giza lake. Sawa sawa, eh? Anasema wasubhi idha tanaffas adhaa wa aqbal wa amma binurihi, wa amma binurihi. Anasema huwa adhaun wa aqbalu amma binurihi al-ardh. Ngoja kidogo nifanye connection ya ndili yangu mara moja.
Akialo ndani mwake yavutia, haya ninayokwambia zingatia, tajutia pia umi hesabia, usihubi dunia takwada, usihubi dunia takwada, akialo ndani mwake yavutia, haya ninayokwambia zingatia, tajutia pia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwadaa, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa ndugu yangu, wala kufa.
Okay, nimerejea. Okay. Tamam. Tuendelee, afwan, network yangu ilikuwa imekwenda off hapa. Kwa hiyo tumeishia sehemu gani? Tumeishia, ngoja turudi hapo kwenye kitabu. Okay. Haya, walaili idha asas. Walaili idha asas. Tafsiri yake anasema aqbala bidhulumi bidhilamihi. Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba likakubali lile giza lake, si ndio eh? Wasubhi idha tanaffas, anasema wasubhi idha tanaffas adhaa wa aqbala wa amma binurihi al-ardh. Sawa sawa eh? Kwa maana kwamba adhaa iliangaza ama kule kuangaza, wa aqbala wa amma binurihi al-ardh, kwa maana na ile nuru yake ikawa imeenea duniani kote, si ndio eh? Ndio maana tukasema hapa wasubhi idha tanaffas, na asubuhi inapokuwa imepambazuka. Rasulun karim anasema huwa Jibrilun, huyu ni Jibril alayhi salam, ashraful malaikati inda Allahi taala, mbora wa malaika ama mtukufu wa malaika, ni mtukufu zaidi ya malaika wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu ndio kiongozi wa malaika wote. Dhi quwwati, nasema shadidul quwwati wal khalqi wal batsh. Sawa sawa eh? Hapa ni Allah subhana amina, anasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwa maana huwa amin shadidul quwwa, ni mwenye nguvu sana, sawa sawa eh? Wal khalq wal batsh, ana ubunifu pamoja na ukali tuseme, kwa maana kwamba ana mwenye nguvu sana, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala, wal batsh pamoja ni mkali, unaweza ukaweka tafsiri ya hivyo, kwa maana ni mwenye nguvu sana pia ni mkali sana. Inda dhil arshi makin, anasema sahibu makanat rafi'a, sawa sawa eh? Anasema ni mtu mwenye hadhi ya juu, Wa sharafa adhima inda Allahi subhanahu wa ta'ala, na mwenye cheo ama utukufu wa hali ya juu kwa Allah tabaraka wa taala. Haya, muta'in thumma amin, anasema muta'in fi sama ni kwamba mwenye kutiiwa mbinguni, tati'uhu almalaika, sawa sawa, kwa maana kwamba malaika wanamtii ala wahyi rabbihi, juu ya ule wahi ambao anaopata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yazidu fihi wala yanqus, haongezi wala hapunguzi. Kwa hiyo hizo ndio maani ya alkalimati. Twende hapa chini, anasema masahibukum bimajnun, anasema wama sahibukum bimajnun wama Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bimajnun kama tazamun, kwa maana kwamba Muhammad si kichaa kama watu wanavyodai. Makuraishi walikuwa wakimuita majina mabaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, anasema maana yake raa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alaihi salam fi suratihi almalikiya, sawa sawa, kwa maana kwamba almalkiya, si malkia mulkia hapa, kwamba katika sura yake ile ya uhalisia wa kimalaika, allati khalaqahu Allahu alaiha, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo, fi matla'i shams. Tamam, kwa maana kwamba alimuona katika kuchomoza, kwa maana kama katika kuchomoza kwa juu, kwa maana alimuona wazi wazi kweupe, sawa sawa, alimuona wazi wazi. Ndio maana tukasema kwamba kule Mtume sallama wahi hiyo ameletewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Jibril, ambaye walaqad raahu, ambaye huyo Jibril yeye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril wazi wazi, mubin, wazi wazi. Kwa hapa anaposema fi matla'i shamsi, kwa maana mchana kweupe, tunasema hivyo. Bidhanin anasema bibakhil wa maqsar fi tabligh, anasema kwamba si bakhili na wala si mzembe katika kutoa taarifa alizofikishiwa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda ameambiwa bwana, waambie watu wako wafanye ibada, yeye akakaa na ule ujumbe muda huo huo anapeleka kwa watu wake. Wama huwa biqauli shaitan rajim, laisa alqurani biqauli shaitan. Anasema laisa alqurani biqauli shaitan mustariq lisami matrud marjum, kwamba Qur'ani hii sio maneno ya shaitani, sawa sawa, ambaye shaitani mustariqun lisami matrudun marjum, sawa sawa, shaitani ambaye anasikiliza lakini amelaaniwa. Qur'ani hii sio maneno ya shaitani ambaye amelaaniwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma Qur'ani, we need to know kwamba Qur'ani si maneno ya shaitani, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka hapo, kama kutakuwa na swali mtu aulize, lakini twende, kama hakuna twende katika fawaidu wa ahkam. Twende katika fawaidun wa ahkam, faida mbalimbali na hukumu mbalimbali ambazo zimepatikana katika hii sura. Namba moja, yaksim subhanahu bi ba'dhi makhluqatihi al'azima fi dhalika bayani li'azmatiha. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa baadhi ya viumbe vyake vikubwa, sawa sawa, Wa fi dhalika bayani li'azmatiha, na katika kutaja huko ni katika njia ya kudhihirisha, sawa sawa, ule ukubwa wa hivyo vitu. Wa tadhkir bi ahmiyatiha, na kule kuweza kutaja ule umuhimu wake. Wallahu an yaqsim bima shaa min makhluq, na Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakiapia chochote kakile katika vile vitu ambavyo ameviumba, lakini mwanadamu huwezi kuapia viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Mfano unasema kwamba ninaapa kwa mti huu na mti huu ukiwa unanishuhudia, wewe hapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaapa kwa yule ambaye ameumba hivi vitu, hapa kama hivyo, sawa sawa. Kuna watu utasikia anasema haki ya Mungu tena, mama yangu tena. Kuapa kwa namna hiyo haifai. Mama yangu mzazi, sio hivyo. Unaweza ukasema namwapia kwa yule ambaye ameumba ulimwengu wote, namwapia yule ambaye ameumba usiku na mchana, na hapa kwa yule aliyeumba usiku na mchana. Ndio, unaweza ukaapa kwa sampuli hiyo. Na mabila anasema jawabu alqasm qawli ta'ala, Jawabu alqasm innahu laqawlu rasulin karim, kwamba jawabu la kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala ni katika ile kauli yake aliposema innahu laqawlu rasulin karim, kwamba haya Qur'ani ni kauli ya mtume mtukufu, kwa maana kwamba hakika haya sio Qur'ani, hakika haya maneno yanayozungumzwa ni ya mtume mtukufu, msimchukulie kawaida. Sawa sawa, eh? Dhakara Allahu fi qawlihi, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kauli yake dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kumetajwa kwamba dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mwenye nguvu aliye karibu na Mwenyezi Mungu mwenye kiti cha enzi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, muta'in thumma amin, sawa sawa, anayetiiwa tena mwenye kuaminiwa. Sawa, eh? Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Arba'a sifati liljibril alayhi salam, hizo ni sifa nne za Jibril alayhi salam. Hiya ambayo ni alquwa, ana nguvu adhima, wal makanati alaliya, ana cheo kikubwa, rafia inda Allahi ta'ala, wa kaunihi muta'an fi samawati haythu tati'uhu almalaika aminan ala alwahyi alladhi yu'maru bitablighihi. Na hapa kidogo naomba niombe apologize. Nafikiri nilikuwa sijafafanua vizuri hapa kwenye dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Hapa hakusudiwi Allah subhanahu wa ta'ala, hapa anakusudiwa Jibril alayhi salam. Kwa hiyo kama mliandika tafsiri kwamba ni Allah, no, nimekosea kidogo tafsiri, na mimi ni mwanadamu pia. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, kwa maana hapa anakusudiwa Jibril. Innahu laqawlu rasulin karim, maneno hayo anayoyasema yanatoka kwa mtume mtukufu ambaye ni Jibril alayhi salam. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, mwenye nguvu tena mwenye cheo katika kiti cha enzi. Muta'in thamma amin, mwenye kutiiwa, mwenye kuaminiwa. Kwa hiyo hizi ni sifa za Jibril alayhi salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwakumbusha Makuraishi kwamba hiki mnachokisikia kwa Muhammad si maneno yake, isipokuwa ni maneno kutoka kwa maana yule aliyeshusha wahi, na aliyeshusha wahi ambaye ni Jibril, manake maneno direct yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo naomba kidogo mfanye marekebisho. Kwa hiyo dhi quwwatin inda dhi, hapa haikusudiwi mtume, isipokuwa inakusudiwa Jibril alayhi salam. Sawa sawa, eh? Nimeeleweka vizuri jamani? Tamam. Anasema namba 5, namba 4, wasafa Quraish Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil junun. Makuraish walimpa sifa, sawa eh? Walimpa sifa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwendazimu, wa huwa alimuna bisidqati wa rijahat aqlihi, na wao wakiwa wanatambua sawa sawa, wakiwa wanajua ya kwamba yeye ni mtu ambaye alimuna bisidqihi, wanajua ukweli wake kwamba huyu ametumwa na Allah, wa rijahat aqlihi, na utimamu wa akili yake, wakiwa wanaelewa kabisa. Warudda alaihim subhanahu biqauli, na Allah subhanahu wa ta'ala anawasema na anawarudishia maneno yao kwa kusema wama sahibukum bimajnun, huyu si huyu rafiki yenu ama huyu mwenzenu ndugu yenu huyu si mwandazimu. Litakdhibihim fi nisbatihim liljunun ila rasul, kwamba uongo juu ya ile nasabu waliompa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu. Sawa. Namba 5 anasema Al-Qur'anul Karim, Qur'an tukufu, mau'idha ni mau'idha lilalamina, kwa viumbe vyake vyote Allah. Wama yata'adhu bihi illa man sha'a min al-khalqi an yastaqim. Sawa sawa, eh? Wama yata'adhu bi, Qur'ani ni mau'idha, sawa sawa, eh? Kwa viumbe vyote ulimwenguni. Wama yata'adhu bihi, kwa yale ambayo yaliyobeba mau'idha, mwenye kutaka min al-khalqihi an yastaqim, mwenye kutaka katika viumbe vyake basi aweze kushika njia ya uongofu akaongoka. Anasema namba 6, mashiatul insanu wa iradatuhu. Sawa sawa, eh? Mapenzi na utashi wa mwanadamu, innama hiya tahta mashiati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hayo mapenzi na utashi wa mwanadamu hutegemea pia mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhruj anha haythu la yaqa fi mulkihi. Sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba hayawezi kutokea isipokuwa yale ambayo yamepitishwa katika ufalme wake.
Qala Allahu ta'ala, ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema matashauna, hamfanyi ama hamtuweza kutaka, sawa sawa, hamtataka illa an yasha Allah rabbul alamin, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mapenzi na matakwa ya mwanadamu yapo chini ya milki ya Allah, yapo tahta mashiatillah, yapo chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhruju anha haith, hayawezi kutimia kama hayajaweza kutolewa amri ya kutimia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa jamani. Haya, kwa hiyo tujue kwamba sisi tukiwa tunapanga kitu, Allah subhanahu wa ta'ala ndo mpangaji na mwenye kuweza kupangilia vitu na mwenye kuviruhusu hivyo vitu biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Haya, sasa zoezi, kwa kuwa tumemaliza sura Takwir yote, nitaomba kila sehemu ambayo nimefundisha kitabu kizima, kwa maana kuanzia sura Takwir, maani alkalimati, fawaid, kila kitu mpaka mwisho wa hapa tulipoishia, natakiwa nipate audio yake kila mmoja akisoma. Inshallah utakwenda kupitia kwenye YouTube na Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi juu ya hili insha Allahu ta'ala. Yeyote mwenye swali? Hakuna swali, nawatakia siku njema. Allah tabaraka wa taala wahifadhi.
Ustadh, eti zoezi utafanyaje?
Zoezi mnasoma kuanzia suratu Takwir, kila kitu kilichoandikwa katika kitabu mnanitumia audio, na siku ya kupokea audio ni siku ya Ijumaa insha Allah. Mtatuma katika grupu la awal ibtida, awal mutawasit, katika grupu lenu.
Inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Niko na swali.
Karibu, ongeza sauti pia.
Nyota inapotembea kwa kasi, ile umezungumzia kuhusu zile nyota zinazotembea kwa kasi usiku.
Ongeza sauti usikii vizuri.
Okay. Umezungumzia kuhusu zile nyota zinazotembea, zile nyota ndogo zinazotembea kwa kasi usiku. Sasa ilikuwa na swali nauliza, je, nyota inapotembea vile, yani inapotembea kwa kasi vile huwa inaashiria kitu gani? Ana ikitembea kama vile inatakiwa usemeje?
Basically sijui dua, sisemi kama hakuna, ila sijui dua kama ipo dua maalum ambayo unatakiwa uweze kuomba unapoiona nyota hile, isipokuwa dalili ya kwanza ni kwamba inaonyesha uwezo na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Why Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuapa katika hizi dua, I mean katika hii hivi vitu hapa tumesoma mwanzoni, anasema khalaqa Allahu hadha al-kaun. Oh, no. Hapa hapa kwenye hii sehemu ya kwanza, ngoja nifungue. Anasema kathir min al-mushrikina takdhibu billah fa aqsama Allahu bi makhluqati ala sadiqi rasuli, kwamba hii ni kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ukweli uwepo wake na kadhalika. Inaeleweka eh? Kwa hiyo Allah alipoapia usiku mchana, haina maana kwamba inapofika mchana basi uombe dua fulani, ama inapotokea nyota uombe dua fulani. Sawa sawa, isipokuwa kuna adhkari za asubuhi na jioni, na unapoona labda ile moment unaweza tu ukamtaja Allah, subhanallahi alazim, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, ukafanya adhkari za kawaida. Basically sijui kama kuna dua maalum, labda nitafanya research kwamba kama kuna dua maalum ambayo ukiona kile kimondo ama zile jawari alkunnas, zile nyota zikiwa zinakimbia, si ndio eh? Kama ukiona dua vile vitu, kama kuna dua maalum, sina elimu hiyo, lakini sijawahi kusikia kwamba ukiona ile unatakiwa uombe dua fulani, isipokuwa tunajua kama ukiona labda kupatwa kwa mwezi, kupatwa kwa jua ni vitu ambavyo ni aghlabu kutokea, kwa maana yake unatakiwa uweze kuomba dua tu. Miongoni mwa hizo dua ni istighfar, sio? Unaelewa ukhti? Lakini ikitokea ile dalili ya kwanza inaonyesha the presence of Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa Allah tabaraka wa ta'ala, ukweli wa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama ingekuwa aljawari alkunnas, sawa sawa eh? Kwamba zile nyota ambazo zinajitokeza na kujificha ambazo tunaweza tukaita vimondo nafikiri, kama ingekuwa kuna dua hapa ama kama ingekuwa kwamba inaonyesha kitu fulani, wangetuambia hapa hawa kwenye kitabu, kwenye hii tafsiri, sawa sawa. Lakini kwamba kwa kipindi kile ilikuwa ni fa aqsama Allahu bimakhluqati ala sadqi rasulihi wa anna ma nazala alayhi innama huwa kalamu Allahi subhanahu wa ta'ala, sawa, kwamba Allah yeye anaapa kupitia viumbe vyake kwa ajili ya kuonyesha yeye mwenyewe ukubwa wake. Hata hapa pia tumesema hapa kwamba Dhakara Allahu jawabu alqasm qawli bibadhi makhluqati yaqsimu subhanahu bibadhi makhluqati alazima fi wa fi dhalika bayana li'azmatiha wa tadhkiru bi ahmiyatiha wallahu an yaqsim bima sha. Kwa maana kwamba ni kule kuwakumbusha wanadamu ukubwa wa vile vitu, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapa mauidha kwamba Allah yupo, nani anayevicontrol hivi vitu vyote. Sawa sawa. Lakini swali lako la pili kwamba kuna dua maalumu, elimu hiyo sina. Nitafanya research inshallah, tukikumbuka tutawapa. Lakini sijawahi kusikia kwamba kuna dua maalumu ukiona kimondo unatakiwa. Lakini dua common nafikiri unasoma tu vitu vya kawaida vya kumpraise Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, la hawla wala quwwata illa billah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, kadhalika wa kadhalika. Tamam, wallahu a'la wa a'la. Mwingine mwenye swali lingine la tofauti na hapo?
Ustadh, hizo nyota sijui kidini, lakini kikawaida huwa nasikia ni huwa zaitwa shooting star hizo, yani huwa ni dalili, yani huwa unaomba kitu wish, yani unaomba kitu ambacho wapenda.
Hiyo sasa umeisikia kwenye dini au umesikia wazee wako? Sababu kuna kusikia wazee.
Nakwambia kikawaida, sio dini kinani.
Achana nayo kikawaida, sina taka dini, sina taka dini. Achana hiyo kawaida.
Sasa kidini basi.
Yeah. Kikawaida hiyo ya wazee wako achana nao, wazee wa Lamu, wazee wa Kilifi, achana nao, sina taka dini ba.
Ustadhi hiyo.
Visiwa vya Lamu. Okay, mwingine?
Yeah.
Tamam, mimi nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila lenye kheri na jepesi kwenu. Inshallah, naomba muweze kuwakumbusha wengine ambao hawajafanya, kwa maana hawajasikiliza darasa hili wasikilize. Siku ya Ijumaa mimi nahitaji audio ya Suratu Takwir mwanzo mwisho, kila kitu kilichokuwa hapa, kila nilichokifundisha. Hujaelewa sehemu, rudi YouTube. Hujaelewa YouTube, niulize, nipigie picha sehemu, niulize, nitakutafsiria. Lakini sasa isiwe too much. Wa ilahuna aqulu lakum subhanaka allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila liqa.
Haya ninayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia pia umi hisabia alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia.